Rasulullah ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein.
صلى الله عليك يا رسول الله. التي حلت بفنائك عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. شيعتي شيعتي ما إن شربتم ماء عذب فاذكروني أو سمعتم بغريب أو شهيد فاندبوني. وأنا سبت الذي من غير جرم قتلوني وبجرد الخيل بعد القتل عمدا سحقوني. ليتكم في يوم عاشوراء جميعا تنظروني. وكيف أستصقي لطفلي فأبوا أن يرحموني وسقوه سهما بغي عوض الماء المعين. ويلهم قد جرحوا قلب الرسول الثقلين فلعنوهم ما استطعتم شيعتي في كل حين. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. صدق الله العلي العظيم. طيبوا مجالسكم بذكر محمد وآل محمد. الثانية إن شاء الله يرحمكم الله. الثالثة بأعلى أصواتكم بحب الحسين الشهيد ومقتول بأرض كربلاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anatuambia Mtume Muhammad na hadithi kutoka kwa Alimamu Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema man tadhakkara musabana wa baka limartukiba minna kana ma'ana fi darajatina yawm alqiyama wa man dhukkira bimusabina fabaka wa abuka lam tabki ainuhu yawma tabki aluyun wa man jalasa majlisan yuhya fihi amrina lam yamutu qalbuhu yawma tamutu alqulub. Maneno matukufu haya ya kiongozi wetu na imamu wetu Imamu Ali ibn Musa Ridha alayhi salam, anasema yoyote atakayekaa na akakumbuka msiba wetu na akalia kwa matatizo walioyapata Bwana Mtume pamoja na Ahlul Baiti zake alayhimus salam, mtu yule siku ya Kiyama atakuwa katika daraja moja na maimamu alayhimu afdalu salatu wassalam. Kisha akaendelea kusema wa man dhukira bimusabina fabaka wa abka, na yule atakayekumbushwa akatajiwa msiba wetu akalia na akajiliza, anasema lam tabki ainuhu yauma tabki luyuni, mtu yule hatolia siku ambapo macho ya watu yatalia, yani siku ya Kiyama yeye hatolia. Ikiwa tawalilia ukamlilia al-Imamu al-Hussein alayhi salam, siku ya Kiyama wewe hautolia. Wa man jalasa majlisan yuhya fihi amruna, na atakayekaa katika kikao kama hiki anatajwa imamu, basi anasema lam yamutu qalbuhu yauma, siku ambapo nyoyo za watu zitakufa, moyo wake hautokufa, yani atakuwa ni mtu hai. Kikao hiki ambacho kimetukusanya hapa ni kikao cha kutekeleza maneno haya, maneno mazuri kutoka kwa kiongozi wetu Imamu Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na kwa nini tuwakumbuke? Ni kwa sababu wamedhulumiwa, ni kwa sababu wameteswa, ni kwa sababu tukio lililotokea halifanani na tukio jingine lolote toka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aumbe ulimwengu huu mpaka siku ya mwisho. Ni tukio ambalo halitotokea kama tukio lililotokea katika ardhi ya Karbala. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamwambia binti yake Fatima, kullu ainin bakiyatun yawma alqiyama illa ainun bakat ala musabi alhusain alayhi afdalu salatu wassalam fa innaha dhahikatun mustabshirah bi ni'amil janna. Maneno matukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kuwa kila jicho siku ya kiyama litalia, kila jicho litalia siku ya kiyama, isipokuwa jicho ambalo lilimlilia al-Imam al-Hussein alayhi salam halitolia siku ya kiyama, bali litakuwa katika furaha kwa neema na kwa kupewa pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni kikao kikubwa sana, sio tu kikao cha kawaida, bali ni kikao cha watu kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumlilia kama anavyoeleza Bwana Mtume, macho hayo hayatolia siku ya Kiyama na wala hayatoumizwa.
kwa sababu uliomboleza kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu tuliohudhuria katika majlisi hii, Hussein aliteswa katika ardhi ya Karbala, yeye pamoja na masahaba wake, yeye pamoja na wanawake, yeye pamoja na watoto. Tizama, ikiwa anakuwa na kiu kikali na maluuni anamwambia hautoyaonja maji haya tena, anamwambia ya Hussein, ala tara Furat kaannahu butun alhayat, fakanahu butun alhayat fala tashrabu minhu hatta tamutu atsha. Tizama maluni namna anavyomweleza al-Imam al-Hussein, anamwambia sunayaona maji haya ya Furat, ala tara Furat, hauoni mto huu wa Furat namna maji yake yalivyokuwa na yanakwenda kama vile nyoka namna alivyo, ni maji mazuri, maji yanameremeta. Kisha anamwambia fala tashrabu minhu hatta tamutu atsha, hautoyaonja maji haya mpaka ufe na ile hali una kiu chako kikali, wewe pamoja na familia yako. Maluni anazungumza hivyo kumwambia mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hayo ndiyo mateso ambayo wanayapata. Leo ni siku ya tano, ndio wanakaribia kuingia katika ardhi ya Karbala. Bado wanayo mabaki kidogo ya maji na vyakula bado vichache, kwa sababu siku ya saba ndio kila kitu kinakatika na ndio maji yanazuiliwa na kila kitu. Bado siku mbili tu, mateso yawe ni makubwa sana kwa familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Imamu ambayo tunamlilia pamoja na watoto wake mida hii wakiwa katika jangwa au wanatembea katika jangwa lile wakielekea katika ardhi ya Karbala, na jua ni kali. Tizama, mimi na wewe tumekaa katika kivuli hapa, na kila mmoja anakitafuta kivuli ili akae sehemu iliyokuwa na utulivu, sehemu ambayo haina jua, na alhamdulillah maji yapo tunakunywa. Lakini watizame ile familia namna walivyokuwa katika mazingira hayo, ambayo hakuna chakula, ambayo hakuna maji, ambayo hakuna kivuli, hakuna chochote, bali wako na watoto wadogo na wakina mama ambao wengine ni wajawazito wakiwa katika hali ya aina hiyo, na wengine ni watoto ambao vile vile ni wagonjwa, wako katika mazingira hayo. Na jeshi la Yazid likiongozwa na Umar ibn Saad na wengineo wameshiba, wana silaha, wana kila kitu, na wao pia wamejitokeza kwa ajili ya kuwazuia na kuwanyang'anya au kuwaua familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Vyote hivyo vinafanyika na majlisi zote hizi ambazo zinafanyika ni kwa sababu ya mateso hayo. Na sio hivyo tu, Al-Imam al-Hussein ni mapenzi ambayo yako katika nyoyo ya kila mmoja. Ukitajua msiba uliowapata, mateso walioyapata, ni kila mmoja anaingiwa na mapenzi na huzuni katika moyo wake, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna lilhusain mahabbatun makununatun fi qulubil mu'minin, ya kuwa hakika Imamu al-Hussein alayhi salam ni mapenzi ambayo yako katika nyoyo za waumini, na mapenzi hayo hayatozimwa na mtu yoyote yule. Yazid alitaka kuzima mapenzi yale kwa kuwatesa na kwa kuwaua, lakini anashindwa kuelewa kuwa mapenzi hayo Ya kumpenda al-Imam al-Hussein alayhi salam kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi ni kuwa inna lil-Husayn mahabbatun makununatun fi qulubil mu'minin, mapenzi yake yako katika nyoyo za waumini na wala hayatozimika hata kidogo. Ndio maana tunaona Karbala namna ilivyojaa wale wafuasi wachache, lakini waliojaa mapenzi ya dhati ya kujitolea kwa ajili ya kumnusuru mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama ambavyo vile vile sisi tunavyojitolea kwa ajili ya kumnusuru, kwa ajili ya kumwenzi na kuomboleza kifo chake pamoja na masahaba na watoto wake wote. Masafa yote tuliyoyapiga mpaka kufika hapa ni kwa mapenzi makubwa tuliyokuwa nayo, na tukitaraji mapenzi haya tufufuliwe kama alivyotueleza al-Imam Ridha alayhi salam, tufufuliwe tukiwa na al-Imam al-Hussein siku ya Kiyama. Ndio maana mapenzi yake yanamfanya mtu anakuwa ni mwenda wazimu, kama alivyokuwa Johni akivua mavazi yake wakati anaingia katika vita, akiambiwa amajunune anta, wewe John umekuwa ni mwenda wazimu. Watu wanaingia katika vita wanatakiwa wavae mavazi ya kujizuia kutokana na mishale na mapanga yale, ili kwa uchache ipunguze makali yale, lakini yeye anavua mavazi yake, anabaki kifua wazi, anaingia katika uwanja ule, anaambiwa amajununu anta, wewe umekuwa ni mwenda wazimu, kwa nini unavua mavazi badala ya kuvaa ili ujikinge na mishale ile? Anasema hapana, la talumunani fahubbu lhusain huwa alladhi ajannani, hakika kitendo cha kumpenda mjukuu wa Bwana Mtume al-Imam al-Hussein alayhi salam, kitendo kile cha kumpenda tu ndicho ambacho kimenifanya mimi kuwa ni mwenda wazimu. Tizama, mapenzi yanamfanya Johni anakuwa ni mwenda wazimu kwa kumpenda al-Imam al-Hussein. Anaingia katika uwanja wa vita akiwa hajavaa vazi la aina yoyote, na anasema naenda kupambana nikiwa hivi hivi kwa sababu ya kumpenda mtoto wa Fatima Zahra, mtoto wa Ali ibn Abi Talib alayhima afdalu salatu wassalam. Hicho ndio kisa ambacho kimetokea Karbala, ndio matukio ambayo kwa ufupi yanatokea katika ardhi ya Karbala. Ndio maana tunapoambiwa Karbala si kama sehemu nyingine yoyote, kama alivyosema al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba akimwambia ndugu yake al-Imamu al-Hussein wakati Imamu al-Hasan akiwa katika sakarati al-maut, na ndugu yake al-Imamu al-Hasan na ndugu yake al-Imamu al-Hussein akiwa anamlilia na anampapasa papasa, wanaagana, anasikiliza maneno mawili matatu. Imamu al-Hasan akamwambia, wewe leo hii unanililia mimi, lakini siku yako wewe haifanani na siku ya mtu mwingine yoyote ile. La yaum la yaumika yaumika ya Aba Abdillah, hakuna siku kama siku yako wewe. Leo mimi niko na wewe, lakini wewe siku ya Karbala utakuwa pamoja na nani? Kwa sababu siku yako haifanani na siku ya mtu mwingine yoyote yule. Karbala ni aina yake, haifanani. Ndio maana tunapoulizana au watu wanaposhangaa na kutuambia kwa nini mnamlilia sana al-Imam al-Hussein, kwa sababu ya matukio haya na maelezo haya ambayo anatuelezea Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Viwanja vya Karbala ni dhulma iliyotokea kwa familia ya Bwana Mtume iliyoongozwa na Yazid ibn Muawiya na wafuasi wake wote, na dhulma ile ilidhulumu jinsia zote na rika zote. Masahaba wa Bwana Mtume walidhulumiwa, waliuliwa kinyama na walishiriki katika mapambano yale, na walikuwa bega kwa bega na al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, akiwepo Habib ibn Madahir. Tunataja kwa ufupi ufupi sana, akiwepo Habib ibn Madahir pamoja na masahaba Wengine wote kwa ujumla wao wote, mzee huyu mkubwa wa miaka zaidi ya 90 na masahaba wengine, neno moja tu aliwasifu al-Imam al-Hussein alayhi salam akisema, fa inni la a'lamu ashaban awfa wala khaira min ashabi. Imam al-Hussein anawasifu hivyo, hakika mimi sijaona masahaba wanayetekeleza ahadi zao na masahaba bora kama masahaba wangu hawa, wakina Habib, wakina Muslim, wakina wengine wote waliokuwepo pale, mpaka walikatwakatwa vibaya. Majalisi zake zitazungumzwa vizuri, lakini waliuliwa. Tupate picha tu kwa ufupi, waliuliwa vibaya hao. Kisha wakaja familia yake Al-Imamu al-Hussein, watoto na wengineo, mpaka tunafahamu mtoto mdogo kabisa namna alivyokuwa Al-Imamu al-Hussein alayhi salam anatoa mawaidha kwa ajili ya kuwaambia masahaba wake kuwa siku ya kesho sote tutauliwa katika ardhi hii ya Karbala, sote tutauliwa katika ardhi ya Karbala. Mtoto mdogo ambaye na yeye alikuwa amekaa katika hema, amekaa mwisho kabisa wa hema, ni mtoto mdogo. Aliposikia hutuba ile, maneno yale ya Imam Hussein ya kueleza masahaba wake na wafuasi wake kuwa jamani, muda ambaye tumeahidiwa tayari umeshafika. Baada ya leo sote tutaenda kuuliwa siku ya kesho. Mtoto mdogo ambaye naye alikuwepo katika mahema yale, amekaa katika hali ya unyonge, akiwa na njaa, akiwa na kiu, akiwa analia, hana lolote lile. Lakini hutuba na maelezo na maneno ya Imamu al-Hussein yalimuingia, na yeye akasimama, akatoka mwisho kabisa wa hema, akasogea mpaka mbele alipokuwa anazungumza al-Imamu al-Hussein kwa sauti ya unyonge kabisa, akasema, wa ana mimman uqtal. Tizama mtoto mdogo, umri wake hajafikia umri wa baligh, kwa mujibu wa riwaya hajafikia umri wa kubaligh. Anatoka mwisho wa hema anakwenda kwa Imam al-Hussein, anamwambia wa ana mimman uqtal, je, na mimi ni miongoni mwa wale watakayeuliwa siku hiyo ya kesho? Mtoto mdogo namna hiyo. Tizama Imam Hussein namna alivyomjibu. Bila shaka hajamwambia ndiyo na wewe utakayeuliwa au wewe hautouliwa, lakini Imam akataka kujua mtoto huyu kwa nini ameuliza swali la aina hii. Ni kuwa labda anaogopa au anataka kujitetea au anataka nini? Japokuwa imamu anajua, lakini anataka kutufikishia ujumbe sisi wa kuonyesha namna watu walivyojitolea kwa ajili ya kumnusuru mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anaitikia wito, hal min nasirin yansuruna, hal min muinin. Tizama maneno haya. Je, kuna yoyote yule wa kutusaidia, wa kutunusuru? Anaitikia. Je, ni mfano tu. Je, na wewe ungekuwepo ungefanya hivyo? Ikiwa katika mazingira yetu ya kawaida tukiitana katika majalisi, mtu anakuwa ni mzito, mtoto anaenda kumnusuru kwa damu yake. Sio sisi tunamnusuru kwa kukaa, kwa kusikiliza, kwa kutembea masafa ya kawaida. Mtu anaweza akawa mzito katika mwenendo wa aina hiyo, lakini mtoto yule anatoka anamwambia, wa ana mimman uqtal. Faqala li Imam al-Husayn alayhi salam, anamwambia kaifa tara al-mautu fika, unaonaje mauti kwako wewe? Kaifa tara al-maut fika, hicho kifo unakionaje? Hajamwambia utauliwa wewe kesho, lakini anamwambia unakionaje kwanza kifo wewe? Mtoto yule faajabahu tifl fika fika, au kwa maneno mengine fi sabilika ahla min al-asal. Salawatullahi wasalamu ala al-Husayn. Ya Husaina. Tizama mtoto yule baada ya kuulizwa na al-Imam al-Husayn, kifo na kionaje wewe? Anamwambia fika au fi sabilika ahla min al-asal. Ah, hakika kifo kuuliwa katika njia yako wewe Nikiwa pamoja na wewe, kifo kile ni kitamu zaidi kuliko utamu wa asali. Mtoto anatamka hivyo, ahla min al-asal, yani utamu wake ni zaidi ya asali. Mtoto mdogo ambaye umri wake si wa baligh anajitolea kwa ajili ya kwenda kumnusuru mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ardhi ya Karbala ilibeba watu wa aina hii, ilibeba watu ambao wanajitolea, masahaba wale aufa min ashabi, hajawahi kuona watekelezaji. Na mtoto mdogo kama huyu na yeye anazungumza hivyo. Wakina Joni wanajitolea wanasema hivyo, hubbul Hussein ajannani, kumpenda Imamu al-Hussein imenifanya mimi nimekuwa ni mwenda wazimu. Hali kadhalika msiba mzito kwa Imamu al-Hussein katika siku ya Ashura ni msiba wa mtoto mdogo wa miezi 6, mtoto wa Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baada ya kuwa kila kitu kimemalizika katika ardhi ya Karbala, bado hatujafika siku ya 10 wala siku ya 9, lakini kwa uchache vuta sura ya Karbala, itizame namna Karbala ilivyo katika mazingira yake ya mida hii, namna joto lilivyokuwa kali katika ardhi ya Karbala. Siku ya 10 watoto wale kuanzia yaumu sabih hawajapata maji, hakuna maji wala hakuna chakula. Mahema yale yameshikwa na joto la jua kali la ardhi ya Karbala. Ardhi yenyewe ni jangwa inatokota. Kisha maadui wamesimama pale. Hata ukitizama tu katika picha za kawaida, watizame tu wale maadui na mavazi yao na makofia, namna walivyovaa, namna wanavyotisha. Na wengine walikuwa kazi yao ni kuwatisha tu watoto. Wakina Shimri na umbo lake namna lilivyokuwa, ni kuwatisha, wanazunguka na huku wanakunywa maji mbele ya watoto wale ambao wako na kiu. Yani ni kama vile unamuona mtu ana njaa, alafu unaenda unakula mbele yake, alafu mtoto mdogo, unafikiria ilikuwa ni hali ya aina gani? Mtoto mdogo yule wa miezi 6 ambaye ni mtoto wa Imamu al-Hussein alayhi salam, baada ya kuwa kila kitu kimeshamalizika, wameshauliwa wote, wakina Abul Fadl Abbas, wakina Ali al-Asghar, wakina Ali al-Akbar, wakina Qasim na wengine wote na masahaba wote wameshauliwa. Hali imekuwa ni tete katika ardhi ya Karbala. Al-Imamu al-Hussein na yeye ana majeraha katika mwili wake, anayo majeraha kwa sababu kama tunavyosema siku zote kulikuwa kuna mashambulizi ya awali ya uchokozi yale. Ukitoka kidogo namna hii anarushiwa mishale, anarushiwa fimbo, anarushiwa jiwe. Kulikuwa kuna uchokozi ule. Au mkiwa kwenye mahema mmeshakaa mmetulia, maadui wale wanakuja wanarusha mishale tu ili wawachokoze tu, wanawaingizieni hasira tu saa zote. Yani hakukuwa na utulivu. Sio mapambano tu yalianza muda ule, la, kuna mapambano ya awali ya awali yale ya uchokozi chokozi yalikuwepo. Sasa kila kitu kimeshamalizika, majeraha ni makubwa katika familia ya wale waliobaki hai, Al-Imam al-Hussein na wanawake wakina Zainab, wakina Umm Kulthum. Al-Imam al-Hussein alayhi salam baada ya kutoka kumwaga ndugu yake Abul Fadl Abbas, baada ya kukatwakatwa namna alivyokatwakatwa na majlisi ya Abul Fadl Abbas tutaitaja kwa urefu siku yake. Lakini baada ya kuwa ametoka kule kumwaga ndugu yake Abul Fadl Abbas, na Abbas akamwambia usinipeleke katika hema, hakika nilimwahidi Sukaina na Raqiya, niliwaahidi kuwapelekea maji, naomba usinipeleke kule. Anaongea Abul Fadl Abbas, hana mikono hana miguu, mishale imedunda katika macho yake na katika kifua chake, hali yake ni mbaya ya Abul Fadl Abbas. Imamu al-Hussein alayhi salam alipomwacha ndugu yake Abul Fadl Abbas, anarudi katika hema. Alipokuwa anarudi katika hema, Umar ibn Saad Akawaambia maaskari wake, mpunguzeni nguvu huyu akiwa katika hali hii. Hakika moyo wake hata taabiri na maneno taabiri nasema inkasara qalbu, moyo wake ulikuwa umeshakatika katika, yani ameumia, hana nguvu, amelegea. Na ni kwa nini asilegee? Imam Abul Fadl ambayo ndio baada ya kuuliwa anasema laana inkasara dhahari, nguvu yangu yote imemalizika sasa, imemalizwa nguvu yangu kwa kuuliwa Abul Fadl Abbas. Anarudi katika hema akiwa ni mnyonge Al-Imam al-Hussein. Katika unyonge ule wakawa wanamshambulia, Anatoka katika Furati, sehemu ambapo alipouliwa Abul Fadl Abbas. Sasa anakuja katika mahema, anakuja katika unyonge. Wallah, mtizame mjukuu wa Mtume, ya Husaina, ya Husaina, ya madhuluma. Anarudi katika hema, kisha maadui wanamshambulia, wanampunguza nguvu kwa maneno ya Omar ibn Saad alayhi laana. Anawaambia mpunguzeni nguvu, hakika moyo wake na nguvu zake sasa zimekatika, hana nguvu sana, mshambulieni kidogo. Imamu al-Hussein anashambuliwa na mishale ambayo kama tunavyoambiwa si chini ya mishale 12 ilimpata katika mwili wake, akiwa anatoka kumwaga ndugu yake Abul Fadl Abbas, anaenda katika hema tayari wallah mwili wake umetota damu. Alipokuwa anakwenda akakutana na dada yake Umu Kulthum. Akakutana na Umu Kulthum. Umu Kulthum akamtizama, amwambia, bwana uko namna hii, umemwacha wapi ndugu yetu? Abul Fadl ndio pekee aliyokuwa amebaki sasa. Watoto wote wameshauliwa, ni mizoga tu ndio imezagaa katika ardhi ya Karbala. Sasa huyu ndiye aliyobaki peke yake, ndio kidogo alikuwa analinda linda mahema haya. Sasa umemwacha wapi? Tulidhani utakuja naye. Imamu Hussein alayhi salam hakuwa na jibu la kumweleza dada yake Umu Kulthum na Zainabu alayhima salam. Basi baada ya hapo Imamu Hussein kwa ufupi sana akamwambia hakuna kitu kitakachobaki katika ardhi hii. Akamwambia, ya ukhta usik biwaladi saghir khaira. Imam Hussein wakati ametota damu namna hiyo anazungumza na dada zake, wallahi Karbala, ardhi ya Karbala si ardhi ya mchezo. Tizameni Karbala, iangalieni Karbala, watoto wadogo hawa wako katika hali ya aina gani? Imam Hussein damu inamtoka. Baada ya kumjibu vile dada yake anamwambia, ukhta usik biwaladi saghir khaira, na kuhusia kheri kwa mtoto wangu mdogo. Fa innahu tiflun saghirun lahu min al-umri 6 ashhuri. Wallah, anamwambia hakika mtoto wangu mdogo huyu ni mdogo sana, umri wake ni miezi 6, na kuhusia basi umwangalie vizuri mtoto wangu huyu mdogo. Umu Kulthum akaingia katika hema. Huyu mtoto ndiye alikuwa amembeba. Inasemekana mama yake alikuwa anaumwa sana, hali yake haikuwa nzuri kwa ile mishale ile, na njaa ni kali, anamnyonyesha mtoto wa miezi 6 wa kunyonya huyu mtoto mdogo. Wakina mama mko katika majlis, wakina mama mnajua uchungu wa watoto. Mtoto hanyonyi, wallah hanyonyi, miezi 6 hanyonyi. Lau kungekuwa na maziwa basi hata ya kopo kamtengenezea, hakuna maziwa. Lau hata kungekuwa na maji basi ukampa hata maji, hakuna maji. Umu Kulthum anamwambia kaka yake, subiri kidogo. Umu Kulthum anaingia katika hema, shiati ma'in sharibtum ma'an adhbin fadhkuruni au sami'tum bi gharibin au qatilin fandubuni. Maneno haya maneno mazito.
Umu Kulthum anamwambia, kaka yangu Hussein, subiri kidogo, umenihusia mtoto mdogo. Alipoingia katika hema akatoka na mtoto mdogo, huyu mtoto wa miezi 6, ambaye Imam Hussein anamwambia nakuhusia la kheri kwa mtoto wangu huyu. Alipotoka mtoto yule, ulimi wake wallahi anautoa ulimi namna hii, ulimi umekauka, hajala siku 3, hakuna maziwa, hakuna chochote. Siku 3 mtoto wa miezi 6 hajala, ulimi ule unamtoka namna hii mtoto yule. Umu Kulthum anamwambia, ewe kaka yangu, ya akhi inna hadha tifl lahu thalathati ayami ma shariba almaa fatlubu lahu shurbatan min alma. Allahu akbar. Ya Umu Kulthum, ya Zainaba, Karbala. Anasema ya akhi inna hadha tifl lahu thalathati ayyam ma shariba. Mtoto huyu ana siku 3 hajanywa maji. Hebu mtizame, anatoa ulimi namna hii, macho yake yamekuwa ni yale meupe kwa sababu macho yanageuka namna hii. Imamu Hussein anasema hebu mlete mtoto wangu. Imamu Hussein anamchukua mtoto yule, anambusu, anachukua ulimi wake na mdomo wake, anachukua mdomo wake anagusisha na mdomo wa mtoto yule mdogo wa miezi 6. Lakini Imamu Hussein ulimi wake na mdomo wake wenyewe umekauka, hajala, hana chochote katika ulimi wake, hamna maji, hakuna unyevu unyevu aina yoyote katika mdomo wa Imamu Hussein. Wallahi ni kama vile mawe mawili yanakusana, mawe, mtoto mdogo na baba yake, midomo yao ni kama mawe namna ilivyokauka. Imamu Hussein wallahi akaishiwa na nguvu, shujaa huyu anaishiwa na nguvu, anapiga magoti au amemshikilia mtoto wake. Zainabu anakuja anamshika begani kaka yake, anamwambia kaka, bwana umekuwa hivi, sasa utafanyaje? Wallahi wallahi, Karbala inatesa. Kwa nini inakuwaje mnawatesa? Ewe Omar ibn Saad, ewe Shimri, inakuwaje mnawatesa namna hii familia ya Bwana Mtume? Wamekosa kosa gani? Imamu Hussein anapiga magoti kwa sababu hawezi, amemshikilia, anagusisha mdomo ule na mdomo wa mtoto wake. Wallahi ni mawe, ni mawe, midomo mikavu. Mtoto yule anajaribu kulia lakini sauti haitoki. Inatoka wapi? Mtoto hajala, macho yake yamegeuka ni meupe. Zainabu anamshika kaka yake na Umu Kulthum anamshika katika mabega, anamwambia e kaka, hebu jaribu basi, labda hebu muombee basi mtoto huyu katika hii hali, usipige magoti, unatuumiza sisi. Wakati ule wakina Ruqayya, wakina Sukaina wamesimama nje ya mahema, wanatizama mandhari ile, wanatizama mazingira ile, ile hali wanaitizama. Imamu Hussein baada ya kuelezwa hivyo anamwambia dada yake, wallahi hawa watu hawatotuelewa. Anamwambia jaribu, huenda wakamuonea huruma mtoto huyu. Ali Imamu Hussein baada ya kuambiwa hivyo anasema haya, ngoja tujaribu. Msiba mzito uliompata Ali Imamu Hussein, uliompata mama yake, uliompata Zainab na Umu Kulthum na dada zake na mtoto huyu, wakina Ruqayya, wakina Fatima, Fatima tu binti al-Imam al-Hussein, wakina Sukaina. Imam al-Hussein alayhi salam ananyanyuka, anamchukua mtoto yule, anasogea mbele katika mahema yale, na jeshi lile la Omar ibn Saad limesimama na mapanga yao na mishale yao. Imam al-Hussein akatoa mdomo wake katika mdomo wa mtoto yule, kisha akamuondolea kile kitambaa, lile vazi au lile shuka ambalo walikuwa wamemfunikia mtoto yule akalitoa, akamwelekeza mtoto yule katika jeshi la Omar ibn Saad, akawaambia, ewe Omar ibn Saad, ikiwa sisi watu wazima tuna madhambi, tuna makosa, tumewakoseeni, tumewadhulumu, ikiwa haja yenu ni sisi watu wazima tunayegombania labda uongozi na vitu kama hivyo, lakini mtoto mdogo huyu hana dhambi wallahi. Mtoto mdogo wa miezi 6, koo lake limekauka, mtoto huyu anakata roho, huyu yuko katika sakaratul maut. Ewe Omar ibn Saad, mnyesheni basi maji, tone la maji, mpeni kidogo mtoto huyu. Imamu al-Hussein akamwelekeza mtoto yule, wakamtizama jeshi lile. Jeshi likaanza kuzozana la Omar ibn Saad. Wengine wakasema tumpe maji, hakika huyu ni mtoto mdogo, hana dhambi, sisi hatuna tatizo na mtoto huyu. Na jeshi lingine linasema la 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 la, amri iliyotoka kwa Yazid ibn Muawiya na kwa Ibn Ziyad alayhi laana ni kuwa tusibakishe chochote katika nyumba ya Mtume Muhammad, asibaki yoyote katika familia hii, wote wamalizwe. Ikatokea mzozo baina yao. Mzozo ule ukamkera sana Omar bin Saad ambaye alikuwa yuko nyuma katika mahema. Akauliza, bwana, kuna makelele katika jeshi langu, kuna nini? Akaambiwa njoo uje uone. Anaitwa Omar bin Saad aje aone mandhari ile. Akaambiwa namuona Hussein, kile kitu alichokishikilia ni mtoto mdogo wa miezi 6, amemuombea maji. Sasa tunazozana hapa, wako ambao wanasema tumpe na wako ambao wanasema tusimpe. Mzozo huu, Shimri alayhi laana akamfuata Omar ibn Saad akamwambia, wallahi mzozo huu ukiendelea huu, ili jeshi letu litagawanyika, alafu tutashindwa kumuua Hussein. Sasa anamwambia nifanye nini? Omar ibn Saad baada ya maelezo yale anawaambia, iqta nizaa qaumi, toa mzozo huu kwa watu wangu, sitaki kusikia mzozo huu, toa, maliza mzozo huu. Watu wanazozana, tumpe au tusimpe, maliza, mimi sitaki kusikia kelele hizi. Anaulizwa nifanyaje sasa mzozo huu, nitawanyamazisha ili niwaambie nyamazeni, mtulie? Omar ibn Saad anamchukua maluuni yule, anamwambia ala tara bayadhi naharihi, Ala tara bayadhi nahari, hauoni ule weupe uliobaki? Yani mtoto akiwa amefunikwa, ya kuwa Imam Hussein alimbakisha kuanzia kwenye shingo na kichwani, uwazi ulikuwepo, ule weupe ule. Anamwambia huoni ule weupe pale? Shimri au Harmala akafahamu makusudio ya kiongozi wake. Alipoambiwa hauoni ule weupe ule, akajua kuwa anatakiwa ni mdunde mshale mtoto yule. Harmala alayhi laana akachukua mshale wake wa meno matatu, mshale mkali kabisa, akajibaza karibu kabisa na Alimamu al-Hussein, wakati Imamu Hussein bado amemshikilia mtoto yule, akisubiria majibu atakayoyapata kutoka katika jeshi la Omar ibn Saad. Harmala alifanya nini? Wallah, farama Harmala. Harmala akarusha mshale ule kumdunda mtoto yule mdogo, wallah. Mshale ule ukaingia katika shingo na ukatokea upande wa pili, kwa sababu ni mtoto mdogo. Mshale uliorushwa na mtu mzima, mtoto yule akafa akiwa katika mikono ya baba yake Al-Imamu al-Hussein, ambaye alienda kumuombea maji, anauliwa pale. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala baiti Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su', amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'.
Amma yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Amma yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Amma yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Inshallah, hiyo ilikuwa ni majlisi fupi, lakini ni majlisi azaa. Tunawaomba sana tushiriki katika majalis. Masiku yaliyobaki ni masiku mazito ya kumlilia zaidi al-Imamu al-Hussein. Kesho ni siku ya sita, tunaingia siku ya saba. Tuhudhurie sote Answari Imamia vizuri kwa wingi. Na Jumatano kutakuwa na masira, natangaza moja kwa moja. Jumatano kutakuwa na masira, watu wote washiriki. Na tutakuwa na masira siku Ashura, ni siku ya Alhamisi, watu wahudhurie katika Ashura kuanzia asubuhi saa 2 asubuhi watu waanze kufika Answar. Na Jumamosi kutakuwa na masira kubwa. Jumamosi tena kuna masira. Kila mmoja watangazie madrasa zote, watoto wote katika masira ya Jumamosi washiriki, ambayo masira yale yataanzia msikiti wa Majengo mpaka ABC ya zamani Mbauda. Watu watangazie, mwatangazie wote wahudhuria katika majalis. Ni masiku mazito ya kumlilia na kupata thawabu. Inshallah wote walioandaa majlisi hii tunamwomba Mwenyezi Mungu awape afya njema, awape umri mrefu, awarehemu maiti zao, mutabarriina wote. Nasallallahu azza wa jal an yaj'al amaluhum hadha fi mizani a'malihim yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim insha Allah, wa yarham mautahum insha Allah. Jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahsantum, tayyib Allahu anfasakum. Twatamani ziara ewe Huseinu huko Karbala uliko.